Yes bwana, tupo kwenye mwendelezo wa taarifa za kimichezo. Moja kati ya stori kubwa jioni ya leo ni kuhusiana na Simba Sports Club kumtambulisha mchezaji mwingine. Kama ulidhani ya kuwa wamemaliza, la hasha. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha gonga alama kengele kwenda kwa mwanafamilia bora zaidi wa nambari 15 muhimu zaidi kwa maisha yako. Langu jina ni Jonas Jones JR, nyuma ya kamera Fabiano JR, mtu mnene, jitu jeusi, tipwa tipwa. Bwana, Simba Sports wamemtambulisha Naby Camara. Tuko na Roger, shabiki na mwanachama klabu ya Simba. Tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi ya kimichezo. Roger, mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Umeona Fabi?
Ah, nimemwona mtu mbabi wewe, namkubali sana mwamba.
Mradi
Mwamba wewe sana.
umefanana.
Mimi kaka yeye mdogo.
Roger, chama lako mnyama Simba Sports Club muda huu amemtambulisha Naby Camara kutokea Guinea ambaye ashaye kucheza pia CS Sfaxien, lakini mara mwisho kucheza amecheza Al Waab Arabuni huko. Tuambie kwa namna ambavyo umefurahi kumuona mchezaji huyu na tuambie umewahi kumfuatilia Roger?
Kwanza napenda kushukuru uongozi wangu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports. Ni uongozi ambao thabiti, ambao sasa hivi tumetulia kwa mipango kwa ajili ya season inayokuja. Huwezi kuwa na timu nzuri kabla hamjaamua kufanya chini, mkae mkatulia mkapanga mambo mazuri. Simba tumeingia katika msimu mpya, msimu ambayo tumeona usajili wa Simba ulivyo, tumeona viongozi wanavyo wachezaji wazuri. Leo hii tena saa 10 hii umetuletea mtu mmoja anaitwa Camara, ni mchezaji mzuri na mwenye uwezo na mwenye kasi, ni mtu ambaye anacheza namba zote 3, 2, kimpeleka sentafu katikati anacheza. Kwa hiyo mimi na imani kufanya hivi ni kuboresha timu yetu. Tunaenda katika ushindani mkubwa katika msimu ujao. Simba imekosa vikombe mara 4 mfululizo, ni mara nyingi sana. Kwa hiyo msimu huu tunahitaji timu iwe nzuri, timu iwe bora. Na timu haiwezi kuwa nzuri, haiwezi kuwa bora kama una kikosi kizuri cha wachezaji bora wenye ushindani. Ni mchezaji ambaye mwenye ushindani, ambaye sasa hivi kila Simba anayekuja ni bora. Sisi sasa hivi hatuchukui mtu kwa ajili ya majaribio. Labda tumtesti mtu, hakuna. Tunataka mtu wa kazi, mtu aje apambane, aonyeshe uwezo wake ili Simba imove kwenda mbele. Camara ni mchezaji mzuri, ni mtu ambaye nimemfuatilia klabu ambazo alizopita na hata uwezo wake ambao kila mtu no doubt tumeuona na mimi nasema Simba wameona jicho la mbali, jicho la mbele sana kuona. Kumuona mtu kama Camara ni falsafa nzuri kwa klabu yetu. Ni kitu kizuri kwenye klabu yetu. Ni mtu ambaye atakuja kujani kuitendea haki klabu yetu na kuonyesha nini uwezo wake. Kwa hiyo sisi tunataka watu ambao wenye uwezo safari hii. Napenda sana kushukuru kamati nzima ya usajili. Ni kamati ambayo iko makini, ni kamati ambayo safari hii kweli imeamua kuleta vitu vizuri. Kwangu mimi nasema tuiombe timu yetu na tuipe moyo timu yetu na tuwape moyo viongozi wetu. Watu ambao wanaokuja tuwaombee dua vile vile wachezaji wetu, sababu mpira wa Kiafrika unajulikana. Mpira wa Kiafrika una mambo mengi sana. Anaweza mtu akaja akawa bora zaidi, lakini kuna mambo fulani yakaja kujani kuingiliana. Unajua mpira wetu wa ngozi nyeusi. Kwa hiyo kwa mimi nasema ni tupata mtu ambaye mwenye uwezo na mtu ambaye anaweza kwenye klabu yetu akatusaidia na akawa zaidi katika msimu unaokuja.
Bwana Naby Camara, wapo kwenye upande wa comment hapa mara baada ya mnyama kumtambulisha, wengi wanaanza kulia naye kwamba pengine umri ambao wametajiwa hauendani na jinsi anavyoonekana. Kwa jinsi ambavyo Simba anaendelea kusajili wachezaji ambao wanatengeneza maswali, ni kwamba bomu ambalo anaendelea kulitengeneza kuna watu watakwenda kusambaratika na kufa kifo cha nyuklia.
Mimi nataka kuambia tu wadau na wapenzi sana wanachama wa Simba. Hizi comment, najua comment azui mtu kucomment na kuongea nini ambacho anachokitaka. Lakini Simba mimi na imani tu wameleta wachezaji wazuri. Season inakuja. Itakuja Simba Day, tutaanza ligi yetu ya nyumbani, tutaenda kwenye klabu bingwa. Sasa mimi nataka kuhakikishia msimu huu Simba iko vizuri. Msimu huu Simba ina wachezaji wazuri. Msimu huu Simba ina timu bora. Mtu ambaye ana comment anayekebei hapo ni yeye. Unajua sisi Tanzania tuna utani wa jadi. Kuna watu wa Simba na watu wa Young Africans.
Kwa hiyo ni mtu ambaye mtu wa Yanga hawezi akafurahia kuona Simba akapata kitu kizuri. Kwa hiyo lazima atatoa comment ambazo hazieleweki, ambazo za sisi tukaleta tamaa. Lakini mimi nakwambia hivi, safari hii viongozi wako makini. Huyu Camara ni mchezaji mzuri, lakini mtu ambaye anaye comment no doubt, kwa sababu wewe huwezi ukamzoea mtu comment ambacho anachokitaka. Lakini mimi nafahamu uongozi unataka mtu mzuri na mtu mwenye uwezo na mtu mwenye ushindani. Safari hii Simba yetu inakwenda kwenye ushindani. Na nilimsikia tajiri wetu, rais wetu wa heshima Mo, anasema ataanza timu kwa ajili ya kuja klabu bingwa. Nia na mazumuni yeye anataka kuchukua klabu bingwa ya Afrika. Ndio lengo hilo. Ndio ni malengo yake hayo. Anataka atimize ndoto yake ya hapa duniani ili hata katika kumbukumbu zake za maisha aseme kiongozi alikuwa pale Mo, ilikuja hapa Tanzania klabu bingwa. Ndio target zetu, ndio malengo yetu. Na siwezi kudharau ligi yetu ya nyumbani, sababu huwezi kwenda huko mpaka uwe bingwa katika ligi yetu ya nyumbani. Kwa hiyo yote hayo tunasema kwa sisi tumefurahi na vile tunapambana ili kutengeneza kikosi bora na kikosi zuri. Kwa hiyo mtu ambaye ana comment yeye tofauti, labda ni yeye mwenyewe kama comment yeye kama yeye katika mawazo yake. Lakini mimi na imani tu msimu huu ni msimu mzuri, ni msimu bora, ni msimu ambao Simba kwenda kuiombea heri na kuiombea kwa Mwenyezi Mungu ili yale malengo yetu yatimie. Na mimi na imani tu malengo msimu huu yatatimia.
Kwa namna ambavyo unaona Simba wanaposajili Roger, usajili huu watu wanasema ni kwamba Simba hawakutarajia pengine kuondoka kwa Shabalala, na ni usajili ambao umefanyika wa ghafla, haujafanyiwa scouting ya kutosha.
Shabalala tulijua kama anaondoka sababu aliamua kutoka kwenda upande mwingine. Najua kuna watu wengi bado wanajiuliza nani ambaye anaweza akaziba pengo la Shabalala? Nani ambaye anaweza kuwa bora kama Shabalala? Kikweli Shabalala ni bora, ni mchezaji mzuri, ametumikia Simba miaka 11, sio 13, kitu kama hiko. 11 ni miaka mingi sana kwa klabu yetu. Kapambana kwa jasho la damu, kachukua vikombe, kaenda hatua ya robo finali kwenye klabu bingwa, nusu finali, mpaka finali kacheza. Kwa hiyo ni mtu ambaye alitulia sana. Na mpaka dakika hii bado kuna maswali mengi. Nani ambaye anaweza kumlisi Shabalala? Nani anaweza kawa bora kushinda Shabalala? Mimi naamini tumpe muda mchezaji ambaye aliyekuja. Naamini kaona na Watanzania wana kiu ya kuona, kwa sababu ukipewa namba ya namba 3 ya Shabalala unatakiwa uitendee haki na uwe bora zaidi. Kwa nini? Sababu watu wote jicho lao na mtazamo wao ni kuangalia nani ambaye anaweza akamlisi Shabalala. Lakini mimi nakwambia tu wadau na chama Simba wao ndio hofu, ndio shaka, na mimi naamini tuna pengo kubwa kweli la kwenda kunani kufanya mtu awe zaidi ya Shabalala. Lakini hata yeye kuja atapambana na watu, anafahamu hii namba ilikuwa namba bora, namba 3, namba ilikuwa yenye mtu bora, namba ilikuwa yenye mtu mwenye kasi na mtu mwenye kipenzi cha wana Simba. Lakini mpira ndio uko hivyo. Leo mtu anakwenda huku, kesho kutwa mtu anakwenda kule. Na sio kama sisi wadau na wanachama tumefurahi Shabalala kuondoka, hakuna, lakini ni mipango ya mpira, na yeye pia ana mipango yake kama binadamu, na kaona asogee mbele ili aende katika mipango yake mingine. Lakini mimi na imani tu atakuja mtu mwingine ambaye anaweza akaziba nafasi na Simba kabla na ile pengo lika watu wakalisahau. Kuna mtu aliondoka kama Chama, watu wakadauti mengi, lakini umeona kama Chama kaja mtu akaziba nafasi ya Chama. Kwa hiyo mimi na imani Chama na imani pia nafasi ya Shabalala itapata mtu zaidi yake, lakini yeye ni zaidi atakuja zaidi yake yeye.
Watu wanazungumza, wameenda mbali kuhusiana na Nabi Camara kwamba mchezaji huyu ana muda mrefu hajacheza, yasije akawa kama yale ya Sawadogo ama Abubakar Sarr.
Nilikwambia kitu kimoja. Tanzania kuna upinzani kati ya Simba na Young Africans. Kuna kila mtu anakuwa na comment yake ambayo anajisikia yeye. Na tunataka kuambia tu watu wasiwe na haraka, wasiwe na pressure, wasiwe na maneno, subira huvuta heri siku zote. Mambo mazuri yanahitaji haraka. Ukitaka jambo zuri utafeli. Kwa hiyo inatakiwa watu watulie, wawe na mipango thabiti na waelewe si mtu ambaye alikuja Simba Sports ni mtu bora, ni mtu mzuri. Wao kiu yao waone nani ambaye anaweza kuziba pengo la Mohamed Hussein. Lakini mimi na imani itazibika. Waache kucomment katika masuala ya mitandao. Hata mimi pia nikipost picha yangu na wengine watakomment vibaya, yule mweusi sana, Yule mbaya, yule sio hivi, yule hivi. Wewe huwezi kumzuia mtu nini ambacho anachokisema, lakini mimi nakwambia tu watulie, wawe na utulivu. Uongozi uko thabiti, uongozi uko bora, uongozi unajua nini cha kufanya katika msimu huu, season inakuja, na imani wa Simba wana kiu ya ubingwa, wana kiu ya kuona mafanikio ya klabu yao, na vivyo wana kiu ya kuona nani ambaye anaenda kuvaa jezi ya Mohamed Hussein, yule mtu ambaye alikuwa anapanda na kushuka na kupiga mitungi. Lakini vyote vinawezekana, na watulie, wasiwe na papara, wasiwe na pressure. Season iko timu imeenda kwenye season, turudi kwenye Simba Day, mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Roger, tuweke nukta hapa kwa maana huyu mchezaji ni mpya, tusubiri tuone yaliyomo yamo.
Kwanza waondoe hofu na vile waondoe shaka. Sisi tunakwenda katika season bora na mtu ambaye anakuja pale ni bora zaidi. Yaani hilo kitu waelewe ni bora zaidi. Kwa sababu uongozi bora tunao, uongozi wa viwango, uongozi nataka mafanikio, uongozi nataka makombe, uongozi tumejizatiti msimu huu, wadau na wanachama mioyo yao sio tena ya kinyonge. Kwa hiyo ni mtu bora aliyekuja na kia anakuja Simba safari ni bora. Aji mtu ambaye kwa ajili ya majaribio au kumtesti mtu. Mimi na imani ni mchezaji mzuri mpaka tu wameka hela yao na kumchukua pale kuja pale, ana uwezo na uwezo wake kutoka katika season. Kikubwa tu tuombee dua, sababu mpira wetu wa Kitanzania tunajua sisi wenyewe. Kuna watu ambao wanaweza wakaenda kufunika nyungu nini wachezaji wetu wakawa wasionekane uwanjani. Sisi tunajua mpaka inafikia wakati wachungaji nao wanaingilia kwenda kuombea wachezaji, wanakuwa wanafungwa. Kwa hiyo mimi naimani sasa tuombe dua, tuwe kitu kimoja, nguvu moja, ile slogan yetu ya nguvu moja huko ndo Msimbazi, basi hiyo nguvu moja. Na kisha tukishakuwa nguvu moja katika msimu unaokuja, mimi naamini Simba atakuwa bingwa na watakuwa pia wazuri zaidi. Asante sana.